Yangu kidogo ya IT, nikaambia timu yangu kwa hao wenye wameapply kwa parents yao link kwa IEBC tuone wanapigia wapi kura. Ili sasa, and the unfortunate thing, there are so many parents we had to leave. By virtue they are living in Soy, but sijui kwale mahali walienda walipewa nini, sasa they are voting in somewhere else. Sasa tukasema, tukaosha hata mikono yetu kama Pilato, tukasema sasa we can actually see the neediness. But hata mahali unavotia pia wako na pesa yao, si ndio? Eh? Na wako na vitu yao. Tukasema wacha uende usortiwe pale. And that is why I know some families are crying for the decision that is not our own. For the decision you made yourself, wewe unakaa Soy na unaenda kupiga kura Likuyani. Hiyo inashikana kweli? Inashikana? So tuambiane ukweli. Sasa kama unakaa Soy, piga kura Soy. Sawa sawa? Kwa vile mimi niko na ujuaji kidogo, sasa ile ujuaji yangu kompyuta itakurusha. Na kompyuta ikikurusha, sasa utalaumu nani? Si utajilaumu mwenyewe. So for those parents, we are a bit saddened. Hata chairman ameniambia mwingine pale, but we can't do anything. We can't do anything. We can only sympathize. Sawa sawa? Eh? Na ukituita harambee tutakuja. But the only thing we can do for now is to sympathize. Ama namna gani? Tutakuwa tumekosa kweli? Si kila mtu anakula share yake. Ama sisemi serikali ni ya shares, but hii Soy kila mtu anakula mkate yake. Sawa sawa? Because kila mtu amepewa mkate yao. So we shall only sympathize with the situation, but wewe kama mzazi, you know what to do. Sawa sawa? Hata leo kama IEBC iko open, wewe enda change kura basi, alafu tukuje tuongee. Sawa sawa?